Aha, Waswahili wanakamsemo kao wanakwambia vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Huu msemo ukiutumia vizuri basi unaenda pia vizuri kutokana na vile ambavyo vime happen. Sasa kwa upande wa WCB Wasafi, kwa kutokana na kile ambacho kinaendelea kale ka mgongano baina ya Diamond pamoja na Zuchu pamoja na Juma Lokole, yani hapo kati hapo Juma Lokole na Zuchu wamekuwa wakivutana sana, na huo mvutano wake umepelekea kulitikisa penzi huba la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pale Usafini, au sio bwana? Na imekuwa ikielezwa na imekuwa ikizungumzwa kwamba Diamond yuko na mahusiano na mtangazaji wa Wasafi ambaye anaitwa Aliyah, na mahusiano yao yamekuwa ya chini chini kwa muda mrefu sana, na wambea tu pekee ndio wamekuwa wakiyafukunyua na kupelekea kuzua vitu vingi sana, na inaelezwa kwamba Aliyah amepangiwa nyumba na Diamond Platnumz, na Diamond amekuwa akienda huko mara kadhaa kwa ajili ya kwenda kulinogesha penzi lake na Aliyah, na amekuwa ni moja kati ya wanawake wake wa muda mrefu. Yani hili haliko wazi, yani watu wengi hawafahamu, yani hajawahi kuweka public na Aliyah mwenyewe hajawahi kuweka public kwamba anatoka na Diamond, wala Diamond hajawahi kuweka public kwamba anatoka na Aliyah, lakini penzi lao limekuwa shata shata, kwa sababu kama ambavyo unajua wenyewe wanakuambia penzi la wizi ni tamu kweli. Kwa sasa kipindi hiki ambacho ni cha mgogoro baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, mara Zuchu kuandika kujitoa kama yuko WCB, lakini pia kwenda kuishtaki Wasafi, mara mawivu ya hapa na pale katika movies ambazo Diamond anaifanya ile reality show, lakini pia vitu vingi ambavyo amekuwa akihusishwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So migogoro imekuwa mingi pale. Sasa huu mwanya, inaelezwa huu mwanya wa huu mgogoro ama kaka ugomvi ka Diamond na Zuchu, lakini pia kakichagizwa ama kuchochewa na mbea mkuu wa mbea pale Wasafi, namzungumzia Juma Lokole ambaye amekuwa akizungumza maneno mbalimbali kuhusiana na penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hadi kupelekea Zuchu kuchukua maamuzi ya kutaka hata kujitoa Wasafi, lakini pia kupelekea hata Lokole naye mwenyewe kusema anataka kuachana na kazi ya utangazaji pale Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Sasa haka kamwanya ni kama vile Aliyah anakatumia vizuri sana kwa ajili ya kufanya mambo yake, au sio bwana? So ameweza kutusanua mara baada ya kuposti kupitia Insta story yake ndinga fulani hivi ambayo inaonekana ni brand new, yani gari moja kali alafu mpya, na kuandika caption ambazo watu wakaziunganisha wakasema kwamba ni direct huu ujumbe umekwenda kwa Bi Zuhura Zuchu. Alafu kwa ubaya zaidi ameweka kanyimbo kale kaZuchu kanakwambia wechezewa ukimaliza kwenda bana. So mambo yakawa ni mengi sana, waja kama ambavyo wanajua wabongo wanaambiwa wape picha tu caption wataimaliza wao wenyewe. Sasa kale kagali ambako Aliyah amekaposti kupitia Insta story yake na kuandika kwamba asante dadi. Dadi ni nani? Watu wakasema dadi ni Diamond Platnumz, na hili limethibitishwa na wale wadau, watu wa umbea ambao wanazifukunyua zile za ndani kabisa na kusema kwamba hapa Simba ameweka mikono yake, na inaweza ikawa ni zawadi ambayo Diamond amempatia Aliyah, na hili ni katika namna ambavyo katika kunogesha ama kudumisha penzi lake, na imekuwa ikielezwa kwamba Aliyah ni mwanamke wake wa muda mrefu, licha ya kuwa Diamond anakuwa ana announce mahusiano yake, na unaambiwa Aliyah yuko pale tangia enzi za Tanasha, tangia enzi za Tanasha Aliyah yuko pale, au sio bwana? Kwa hivyo yeye hata kama Diamond anakuwa na Tanasha huko, sijui anakuwa na Mobeto, sijui anakuwa na Zari, anakuwa na Zuchu, yeye yuko tayari tu kuwa mpango kando, yani yuko tayari kuwa side chick au vipi bwana? Kwa hivyo yeye hana noma na wanawake wa Diamond, ile mradi yeye anajilia vyake kimya kimya tu, na amekuwa akifuatiwa ama akipatiwa mahitaji yake yote ambayo amekuwa akiyahitaji, kama hivyo mjengo, amepangiwa mjengo mkali, anaishi katika nyumba kali, lakini hata hivyo anapewa mandinga kama hivyo, apewa ndinga ya thamani, ndinga mpya kabisa, ndinga kali. Yeye kwake hilo hana noma, na inaelezwa kwamba mapenzi yao yamezidi kuwa moto kwa sababu inaelezwa kwamba mapenzi yao ni asiri na mapenzi hayo yanafahamika na mama mzazi ambaye ni Mama Dangote, lakini pia yanafahamika na wifi yao wenyewe Esma, na ndio ambao watu pia wanayapa mashavu ama wanayamwagilia kwa sababu wamekuwa wakiyafagilia hayo mahusiano, na wanasema kwamba ni bora amuoe Aliyah Kuliko Zuchu, na ndio maana Diamond amekuwa mzito mzito kidogo katika kumuoa Zuchu, lakini inaelezwa kwamba Diamond mwenyewe amekufa ameoza kwa mtoto wa Khadija Kopa, namzungumzia Zuhura mwenyewe Zuchu hapo. Sasa mgogoro huo umekuwa mkali, mvutano pia umekuwa mkali mara baada ya Aliyah na yeye kuweza sasa kujitokeza na kurusharusha vijembe. Sasa anaweza ikawa naye ameona huu ni mwanya wa yeye na yeye kuweza kujitokeza na kuweza kurusha vijembe na kujionyesha kwamba na yeye yuko na nafasi pale kwa Simba na Simba Abdul Diamond Platnumz. So mambo yakawa ni mengi sana pale, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake. Wengine wanasema Aliyah haendani na Diamond, wengine wanasema Zuchu haendani na Diamond, wengine wanakuambia Diamond arudi zake kwa Zari. Sasa mambo ni mengi sana, mambo ni mengi kiasi ambacho kila mmoja amekuwa akizungumza vile ambavyo yeye amekuwa akiona kwake ni sahihi, lakini hili mimi nikaona lisinipite hivi hivi, nije kujaribu kushare na wadau wangu na nyinyi muweze kunieleza mna kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki, lakini pia yapi ni yapi kutokana na vile ambavyo vinaendelea huko katika mitandao hiyo ya kijamii kutokana na kile ambacho kimekuwa kikihusishwa kwa Diamond Platnumz kuweza kutoka na Aliyah, lakini pia Aliyah kuweza kutoka na Diamond Platnumz kugombana na Zuchu, licha kuwa Aliyah mwenyewe ni kama vile ameonekana kukomaa na hili penzi kwa muda mrefu, na Zuchu na yeye sasa hivi anaonekana kama vile alikuwa akikomaa, lakini sasa hivi kama vile anaonekana ya kubwaga manyanga kutokana na matukio na vitimbwi na visa vingi ambavyo anafanyiwa na msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Na tumeona sasa amefikia hatua ambayo Aliyah ni kama vile anataka kujionesha na Zuchu na yeye ni kama vile anataka kubwaga manyanga kutokana na vile ambavyo amezidi kufanyiwa na Diamond Platnumz, yani anaonekana kama vile tayari amechoshwa. Sasa wewe una kipi cha kumshauri ama una kipi cha kumwambia Zuchu? Una kipi cha kuzungumza na Diamond Platnumz kuhusiana na haya mahusiano yao? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una kipi cha kuzungumza hapo, na utoe maoni yako na utoe comment yako kutokana na kile ambacho nimekuletea hapa na kutokana na kile ambacho kinaendelea huko, na utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, na ili uwe mwanafamilia yetu nambari moja kabisa, ni rahisi sana. Cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuhabarika, utakuwa wa kwanza kupata exclusive mbalimbali, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo unajipatia mastori yote makali na ya kijanja kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kufurahia wakati wako, endelea kuenjoy na hii ni Perfect Bongo TV. We are perfect.